Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Wa 119, 119. Mstari ni ule wa 17 hadi mstari wa 24. Tutasoma kwa kupokezana. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi nami nitalitii neno lako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Wakuu nao waliketi wakaninena, lakini mtumishi wako atazitafakari amri zako. Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu. Amen. Wafu na tuombe. Mungu Mwenyezi, uliyemfufua mwana wako kutoka kwa wafu, utujalie kwa rehema yako sisi tuliozaliwa mara ya pili kuenenda katika maisha mapya kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Amen. Tusikie somo la pili.
Somo la pili tunapata kutoka kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa pili mstari wa 18 hadi wa 22. Waefeso mlango wa pili mstari wa 18 hadi wa 22. Waefeso mlango wa pili mstari wa 18 hadi wa 22. Kama wote tumepata tuseme amen. Amen. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Amen.
Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Wake wakitoka mbele ya jeshi na kusema, shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 22. Nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Haleluya. Waliokuja juu ya Yuda. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni vita, maana kulikuwa na jeshi. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu namna hii. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Akasema hivi, ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Hebu nisikie wote mkisema ametenda. Ametenda maajabu. Bado.
Mkono wa Bwana ulio hodari, kwa sababu yeye atawakweza kwa wakati wake. Tunapoenda kumwabudu Mungu wetu, natamani ufunike macho yako. Kama wewe ni mzima, unaweza tu ukanyanyua mikono yako juu. Tunaenda kumwambia Mungu ni wewe, hatuna mwingine, kwa sababu kuna nyakati tulipitia ngumu, tukatamani hata kumwacha Mungu, na tukasikia sauti ya Mungu ikizungumza ndani yetu ikisema, mwanangu, nenda kanitumikie. Kuna wakati unapitia mambo magumu, unasema Mungu, kama ni haya ninayopitia hata kanisani siendi tena. Na hii ghafla unasikia sauti ya Mungu ikikwambia, mwanangu, nenda kanitumikie. Sio kwa uwezo wetu, lakini ni Mungu ambaye anaingia ndani yetu, ambaye anashusha nguvu zake ndani yetu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Mungu, hapa tulipofika, ee Bwana, ni wewe peke yako.
Wako. Tunapoenda kulitafakari neno lako ambalo ni uzima wetu. Mungu, tumefungua mioyo yetu na masikio yetu, e Bwana. Tunakuja kwako Yesu Kristo. Tumekuja kwako maana wewe una maneno ya uzima, maana wewe ndio uzima wetu. Tunapokuja kwako muda huu Bwana, tunajinyenyekeza madhabahuni pako tukiomba useme nasi Bwana, maana tuko tayari, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba uwe pamoja nasi tunapojifunza neno lako. Amen. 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 Neno la Mungu tulilopewa la kutafakari, somo la tatu kutoka Injili ya Yohana mlango ule wa 21. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango ule wa 21. Tumepewa kutafakari mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 14. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi mno hiyo namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi waliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi ambao mmeshiriki katika ibada hii ya siku ya Bwana ya kwanza. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya utumishi mwema ambao Mungu ameendelea kuweka ndani yenu wa kumtumikia Mungu kwa nguvu, lakini pia kwa vipawa na kwa mali ambazo Mungu ametupa kuendelea kumtumikia hapa duniani tukiwa hai. Tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kutafakari neno la Mungu kutoka Injili hii ya Yohana mlango wa 21 mistari 14. Lakini wote tunafahamu kwamba Yesu Kristo amefufuka, ambaye yeye ni tumaini letu. Yesu Kristo amefufuka, ambaye yeye ni tumaini letu na chanzo cha imani yetu na kiini cha imani yetu sisi wa Kristo. Kufufuka kwa Yesu Kristo ndicho kiini cha imani yetu.
Hata leo tunaposimama na kushuhudia, tuna ujasiri wa kusema kwamba Kristo ni Bwana katika maisha yetu, maana tuna uhakika kwamba ameshinda kifo na mauti, na sisi tutashinda kifo, dhambi na mauti. Kama kufufuka kwa Yesu Kristo ulikuwa ushindi, ametuhakikishia ushindi katika maisha yetu dhidi ya dhambi na mauti na kifo. Ametuhakikishia kwa maana yeye ameushinda ulimwengu, ameshinda kifo na mauti. Hivyo sisi tusiogope, tusiogope. Tunapotafakari juu ya habari hizi za wanafunzi wa Yesu Kristo, haswa kwa habari ya kijana mmoja anayeitwa Petro. Unakumbuka mwenyewe kwamba Petro ni ndani ya wanafunzi wa Yesu Kristo wale 12. Lakini Petro alikuwa ni kijana mmoja tofauti sana, maana mara nyingi Yesu alikuwa na maswali mengi, alafu aliyekuwa wa kwanza kujibu ni Petro. Kama mnakumbuka, Petro alitolewa kwa samaki, lakini baadaye katika kusafiri katika safari ya Yesu ile miaka 3 ya kuhubiri Injili, alikuwa akitembea nao. Kuna maswali ambayo Yesu alikuwa anawauliza wanafunzi. Kuna swali moja aliwauliza kwamba watu kule nje wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wakasema, wanasema wewe ni nabii, wewe sijui ni Elia. Lakini Yesu akawaambia kwamba na ninyi wanafunzi ambao nimekaa na ninyi siku zote nikihubiri, nikifundisha na kuponya watu, ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Anasema Petro akajibu lile swali akasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri wewe Simoni Petro, maana macho ya damu na nyama hayajakufunulia haya, isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Anasema akamwambia Petro kwamba kwa kuwa umefahamu hivyo, basi juu yako Petro, juu ya mwamba huu ambao ni Kristo, ambao umemwamini, nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Akajibu hivyo. Lakini kuna swali lingine Yesu akauliza, akawa anafundisha wanafunzi wake. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi ni chakula cha uzima. Wayahudi wakanungunika, wakasema huyu anasemaje kwamba yeye ni chakula, kwamba mwili wangu ni chakula, damu yangu ni kinywaji? Je, tunaweza kula mwili wake na kuinywa damu yake? Inawezekanaje? Wengi waliokuwa wanamfuata wakarudi nyuma. Alafu Yesu akarudi akawaangalia wale wanafunzi wake akawauliza, na ninyi mnataka kurudi nyuma kuniacha kwa sababu ya yale maneno niliyowaambia kwamba mwili wangu ni chakula cha uzima na damu yangu ni kinywaji cha kweli? Petro akajibu tena akasema, hapana, twende kwa nani Bwana? Tumejua kwamba kwako kunaye maneno ya uzima. Lakini pia huyu Petro ambaye tunaona habari zake pia katika Injili hii, ndio yule aliyemwambia Yesu, hata kama nikufa mimi nitakufa pamoja nawe, lakini sitakukana. Lakini baadaye ndiye aliyemkana Yesu. Unaona ahadi ambazo wamekuwa wakimpa Kristo, wakimpa Yesu, haswa Petro, jinsi ambavyo alikuwa akijihakikishia kwamba nimeamini Yesu kwamba kwako kuna uzima, wewe ndio kweli, wewe ndio mwana wa Mungu aliye hai. Lakini baadaye ndiye anaenda na mkana. Lakini kizuri kikubwa ambacho tunakiona kwa Petro, baadaye moyo wa toba uliingia ndani yake, akatambua kwamba amemkosea Mungu, akaenda akatubu. Akaenda akatubu. Wapendwa katika Kristo, Mungu ametuita sisi kanisa la leo, Mkristo wa leo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ndio maana uko mahali hapa umekaa unasikiliza neno la Mungu linasema nini, umekubali kukaa ufundishwe. Sasa wakati mwingi tumeweza kutoa ahadi tulipomwamini Kristo. Hata wewe ni shahidi, ulipoamini kuwa Mkristo, ulipookoka, ule moyo wa kumtumikia Mungu uliokuwa ndani yako, ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani yako, unajua kwamba ni namna gani ulikuwa una hamu ya kuifanya kazi ya Mungu. Unajua ni namna gani ulikuwa unamwambia Mungu, nisaidie sasa, maana nimekwisha kukujua nikiwa na nguvu hivi ili niweze kukutumikia. Unajua hivyo kwamba tumetoa ahadi nyingi katika kumtumikia Mungu. Hata pamoja na inawezekana katika kupita katika maisha haya tumepita katika changamoto mbalimbali za kimaisha, tumepita katika mambo magumu. Unajua ni namna gani ulivyomwambia Mungu kwamba ukinitoa hapa nitakutumikia. Unajua kabisa wewe mwenyewe kwamba uliweka ahadi ya namna gani kwamba Mungu ukinilinda kwa mwaka huu nitafanya kazi yako kwa uaminifu, nitafanya kazi mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yetu, huduma mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Kwenye kitabu kile cha Waefeso ukisoma, kuna mahali amesema ametoa wengine kuwa manabii, Wengine kuwa mitume, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa waimbaji na karama mbalimbali. Sasa unajua kwamba wakati ulipokuwa ukimuomba Mungu akaachilia hiyo huduma ndani yako, akaachilia huo moyo wa kumtumikia ndani yako, unajua kwamba namna gani ulitoa ahadi. Ukasema kama Petro, mimi hata nikufa acha nife tu, lakini sitamwacha Yesu. Kama nikufa acha nife, lakini sitakukana. Lakini cha ajabu, wakati Yesu anauendea msalaba, wakati anapoenda kuwekwa pale msalabani, kumbukeni walikuwepo wale wanawake. Akaonekana pia kijana mmoja ambaye anasema Yesu alimpenda. Kama nyinyi ni wasomaji wa Biblia mnajua kwamba pale msalabani, penye msalaba, akageuka hivi akamuona mamaye, akamuona na kijana mwingine, akasema kuanzia leo mchukue mama yako. Akaondoka wakaenda pamoja. Lakini pale penye msalaba wale wanafunzi wa Yesu wengi hawajaonekana pale, wala hawajatajwa. Hata Petro aliyesema kwamba sitakukana hajaonekana tena pale penye msalaba. Hata wakati Yesu anakufa pale msalabani, walioshuhudia ni watu wengine na wale wanawake. Lakini pia wakati Yesu anapelekwa na yule mwanafunzi wa siri ambaye alienda kuomba mwili wa Yesu, yule Yusufu wa Arimathaya, anasema alikuwa mwanafunzi, lakini pia yeye hakuwa amekubaliana na lile shauri la baraza la Wayahudi kwenda kumkamata Yesu. Akaenda akauomba mwili wa Yesu akaupeleka kaburini. Wanafunzi hawaonekani pale, wale ambao wametoa ahadi nyingi kwamba twende kwa nani na kwako kuna uzima, twende kwa nani wewe unaye maneno ya uzima, twende kwa nani kwako kuna baraka. Lakini walipokutana na ile hali ya Kristo kuteswa na kupigwa, wakakaa pembeni. Sijui ni mara ngapi tulipokutana na hali kama hiyo, tulipokutana na mambo magumu kama hayo, tumeweza kukaa na kushusha ile moyo tuliokuwa nayo kumtumikia Mungu. Lakini sijui ni mara ngapi tumekuwa kama Petro, maana Petro baada ya Yesu kushikwa na kufa msalabani walirudia katika shughuli zao zile za kwanza, maana alitolewa kwenye uvuvi na amerudi kule kule kwenye uvuvi. Anawaambia wanafunzi wenzake kwamba mimi naenda kuvua samaki, wanamwambia tutaenda wote. Lakini baadaye Yesu anakuja anajidhihirisha katikati yao kwamba niliwaambia nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Baadaye anamuuliza Petro swali kwamba Petro, unanipenda? Anasema Bwana, unajua kwamba nakupenda. Anamwambia linda, lisha kundi kondoo zangu. Anamuuliza maswali matatu Petro, wanipenda? Hata leo katika ibada hii kwamba Kristo amefufuka na ametupa kushinda na sisi, anatuuliza leo katika ibada hii, bado tunampenda? Bado tuko tayari kumtumikia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule wimbo tunaimbaga namba 319, namba 312. Hebu tuimbe ubeti wa kwanza. Na kuwapia Yesu kukutumikia, wewe mfunzi wangu na rafiki mwema, sitaogopa kifo nikikufuata, sipotezi njia ukiniongoza. Yesu Kristo anasema ametutuma, anasema kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ametutuma, anatutuma na leo kama jinsi ambavyo amewapa wajibu huo akina Petro, ndivyo ambavyo anatupa na sisi wajibu huo kama kanisa lake ambalo ameliamini, ambalo amelinunua kwa damu yake ya thamani. Ametutuma, ametuweka katika nafasi mbalimbali ndani ya kanisa ili tuweze kumdhihirisha kwa ulimwengu. Anasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Nendeni mkawahubirie watu, mkawahubirie mataifa. Kwa hiyo anatuangalia sisi ili tuweze kumdhihirisha na yeye kwa watu wengine. Yaani sisi kama Wakristo, Mungu anatutumia sisi leo Kuweza kujifunua kwa mataifa, kwa watu wasiomjua. Amejidhihirisha sisi katika mambo mengi. Anamwambia Petro, litupe jarife upande wa kuume, anavua samaki zilizo nyingi. Petro alihangaika usiku kucha, kama mnasoma Biblia, anasema tumehangaika usiku kucha bila kupata chochote. Sasa kwa neno la Bwana wakapata. Tunaweza tukahangaika sana katika maisha tulionayo, lakini bila Kristo, bila kuwa na Yesu ni bure katika maisha haya. Hata kama tuna ufahamu, hata kama tuna elimu kiasi gani, lakini ukiwa na Kristo unakuwa una vitu vingine vya ziada tofauti na watu wengine wasiomjua Mungu. Unafanyika kuwa baraka katika maeneo yote unapokuwepo. Lakini unaimba pamoja na huyu mwimbaji kwamba nakuapia Yesu kukutumikia, nakuapia Yesu kukutumikia katika vitu ulivyonipa, katika huduma ulionipa, katika karama ulionipa na vipawa mbalimbali. Mungu ametupa namna mbalimbali za kuweza kumtumikia. Kwa Mungu hakuna kipawa kilicho kidogo wala kilicho kikubwa. Kwa Mungu hamna karama ndogo wala kubwa. Anachokiangalia ni uaminifu wako katika kumtumikia. Anachoangalia ni uaminifu wako katika kumtumikia. Ametutuma leo, anatuuliza pia, bado tunampenda? Bado tuko tayari kutangaza habari za kwamba amefufuka? Bado tuko tayari kuwatangazia mataifa ili na wao wamjue Mungu? Bado tuko tayari kumdhihirisha Kristo katika maisha yetu kwa matendo yetu, kwa imani na kwa karama na vipawa mbalimbali ambavyo ameweka ndani yetu? Anauliza, bado mnampenda? Akiangalia mahali pengine aliwauliza wanafunzi, atakapokuja ataikuta imani? Atakuta watu bado wanakaa katika tumaini la kumtegemea Kristo, au wamehangaika na kukamatwa na shughuli za hii dunia zinazoharibu walio wengi? Ninaamini kwamba katika maisha tulionayo, tukimwamini Kristo na tusikubali kuhangaishwa wala kuhangaika kwa akili zetu, lakini pia tukubali kukaa pamoja na yeye, ili kwamba hata katika mambo tunayoyafanya, katika nguvu tulizonazo, tukihangaika kufanya kazi, yeye akapate kutupa nguvu ya kuweza kufanya yote kwa utukufu wake, wala tusifanye kwa utukufu wa mwanadamu, lakini tufanye yote kwa utukufu wa Mungu, kwamba ni yeye ndiye aliyetuweka hivi tulivyo, ni yeye aliyetupa kuishi hivi tulivyo. Tuahidi kumtumikia kwa uaminifu, tuahidi kumtumikia kwa kila kitu ambacho ametupa. Petro anarudi katika nafasi yake ya awali, maana anapoulizwa na Yesu, je, wanipenda? Ni kwa kuwa aliondoka. Ndio maana wakati Yesu anasema kwamba yule mwanafunzi anagundua kwamba ni Yesu, Petro anakimbia, anasema alikuwa uchi. Sasa Yesu anamuuliza kama bado yuko tayari kurudi kwenye ile nafasi yake, nafasi yake aliyomwahidi kwamba Yesu, hata kama nikufa nitakufa pamoja nawe, hata kama wote watakukana mimi sitakukana. Kwa hiyo Yesu anajaribu kumrudisha katika nafasi yake. Lakini pia tunapohangaika pasipokuwa na Yesu tunateseka na kupata mateso mengi. Yaani tunapohangaika katika maisha haya, unapofanya kazi zako za kila siku na shughuli zako za kila siku, kama Yesu hayupo ndani yako, unapata shida, utateseka sana. Lakini ukiwa na Kristo haupati mateso, maana unajua hata kama sijafanikiwa leo, kesho ipo kwa ajili yangu, na bado baraka za Mungu ziko pale pale. Kina Petro amehangaika, lakini alipokuja Yesu akaja na amesema, Yesu amesema tupeni jarifa upande wa kuume, wakatupa, maana wameitii sauti ya Mungu. Hata na sisi tunapokaa na Kristo, tunapoisikiliza sauti yake, anatuelekeza kwamba tuendeje, twende upande gani, tutembeeje katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Baraka za Mungu tunasema mara nyingi hazitutesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu hazitutesi. Tunaona jarife limejaa samaki lakini haijapasuka hata kamba moja, na samaki ni wengi. Baraka za Mungu kwetu ni njema, ni za matumaini, ni za neema, wala hazitutesi wala hazituchoshi. Maana Mungu ni Mungu anayetuwazia yaliyo mema. Mungu anachotaka ni tuamini tu, tuamini tu katika neno lake na kumtegemea yeye na kukumbuka zile ahadi ambazo tumezitoa kwake, kwamba Mungu ukinitoa katika hili, Mungu ukiniponya hapa, nitakutumikia kwa uaminifu, nitakutumikia kwa uaminifu. Mungu ukiniponya, Mungu ukinisaidia katika hili, Mungu ukinisaidia watoto wangu wafanikiwe, nitakutolea shukrani. Na namshukuru Mungu kwamba watu walio wengi Mungu amewafungua, wanafanya hayo, zile ahadi ambazo wameweka mbele za Mungu wanazitimiza kabisa. Hata wewe ni shahidi kwamba ulipomwambia Mungu ukinifanikisha katika hili nitakutumikia kwa uaminifu. Hivyo basi neno la Mungu linatutaka leo na sisi kama jinsi ambavyo Kristo anasema amewatuma, anawapeleka, ametutuma na sisi. Lakini kikubwa ni hichi kwamba na sisi kama Wakristo tuweze kumdhihirisha, tuweze kumfunua huyu Kristo kwa watu wengine, tuweze kumfunua huyu Kristo kwa watu wasioamini, kwa matendo yetu, maisha tunayoishi, utumishi aliotupa na mambo mengine ambayo wakitutazama sisi wanaona sababu ya kumfuata huyu Kristo. Mungu atusaidie, alisaidie na maisha yetu, alisaidie na kanisa lake, ili tukapate kufanya yale yanayopendeza siku zote za maisha yetu. Lakini pia tumruhusu Mungu ili aweze kujifunua kwetu kupitia neno lake. Lakini pia tuwe na moyo wa toba wakati wote. Amen. Na kuapia Yesu kukutumikia, wewe mfunzi wangu na rafiki mwema, sitaogopa vita nikikufuata. Sipotezi ukiniongoza. Mungu uliye mwema, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru maana Mungu wewe ni Mungu unayetujua, unayajua maisha yetu toka tulipokuamini, ni jinsi gani tumekutegemea na kukutumaini Bwana, ni jinsi gani Mungu tuliamua na kuapa ya kwamba tutakutumikia hata kifo. Utusaidie Bwana hata pale ambapo tuliweza kurudi nyuma na kukata tamaa. Mungu wa mbinguni, ninaomba utushike kwa mkono wako tena katika maisha haya yaliyo tuliopo hapa duniani. Yawezekana tumetoa ahadi nyingi ye Mungu tulipokuamini. Basi Bwana utusaidie kukutumikia vema, tukutegemee wewe, wewe ambaye Mungu unatupa kushinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Tusaidie ulishike kanisa lako, ukapate kuliimarisha liendelee kukua katika imani. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Heri walio kamili na njia zao, waendao katika sheria ya Bwana wetu. Heri walio kamili na njia zao, waendao katika sheria ya Bwana wetu.
Unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una